No, naomba nipite kiongozi. Naomba nipite, naomba nipite.
Unaona ama kwa hakika Arusha imechangamka na baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa wilaya akiongoza kwa Makonda.
Kama unavyoweza kushuhudia watu ni wengi na shauku ya kumuona Makonda akianza kazi hapa ni kubwa, kwa sababu wote tunafahamu kuhusu utendaji kazi wa Paul Makonda toka alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia akahamia kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, na watu wengi wanatamani, wana shauku ya kuona Makonda atafanya nini hapa mkoani Arusha. Ataendelea pale alipoishia akiwa katibu wa itikadi na uenezi, au atakuja na njia gani mpya hapa mkoani Arusha? Shauku ya kumuona Makonda kama ambavyo unashuhudia, na hapa ni airport katika uwanja wa ndege amefika. Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, saini kitabu cha kumbukumbu kwamba akiwa hapa mkoani Arusha na kuanza siku ya kwanza yake. Kwa hiyo anakaribishwa katika mkoa huu. Shauku kubwa, watu wengi wana matumaini na Makonda kwa kuwa tayari wameshamuona utendaji kazi wake katika nyadhifa mbalimbali ambazo amekamata toka alipokuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, na leo hii anaanza kazi rasmi kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Endelea kutufuatilia, sisi tutazidi kukupa update na kukuhabarisha kile kinachoendelea hapa mkoani Arusha katika mapokezi ya mkuu wa mkoa mpya wa Arusha.
Upande mmoja ulijaa matope, kwa maana hiyo magari mengine yalikuwa yanapita upande mmoja. Lakini kuna sehemu inaitwa Kibaoni kuja kwenye hii bypass, Kibaoni kuja Kisongo, na kwenye kuna bomba la AUSA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, yalipita mule, maudongo yamesombwa. Kwa hiyo sasa hivi watu wa TANROADS, kandarasi na mshauri na AUSA wenyewe wako site kwa ajili ya kurejesha mazingira sawa sawa. Na kule Sokoniwani kuna kata moja inaitwa Sokoniwani, nako kuna mafuriko, maji ni mengi yamejaza nyumba 11 katika mtaa wa Madukani na nyumba 5 Lolovono. Kuna sehemu inaitwa Lolovono, maeneo yao kumejaa maji sana, na nyumba zingine kama 5 na kule 11 zimejaa maji kabisa. Kimandolu kuna vifo 4 mpaka leo kwa sababu ya watu kusombwa na mafuriko. Kwa hiyo hatujakaa sawa sawa, kwa sababu tuna tayari tumeshapoteza watu 4 kwa kusombwa na maji, na mvua zinaendelea kunyesha, na inaonekana kule milimani mvua zinanyesha sana na zinaleta maji mengi huku na matope. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, wenzetu wa TARURA, wenzetu wa TANROADS, kurudishia mazingira, hasa mitaro, kuzibua mitaro ambayo inajaa matope na barabara ambazo zinaharibika, ili mawasiliano yawe sawa sawa zaidi. Kwa machache tukukaribishe hapa nje. Kuna msafara, kuna magari 15 ya kitalii na moja tutapanda, lakini kuna mahali wako watu wa bajaji, amini bodaboda kwa ajili ya msafara, na tutapita kwenye ile ile ruti tuliongea mpaka pale mkoani ambako kutakuwa na umati mkubwa. Namshukuru sana Mheshimiwa DC, ameorganize na amenithibitishia umati mkubwa sana wa watu ambao utawasalimia pale mbele ya ofisi yako. Karibu sana.